Jamani, habari za muda tena. Ni nasimama hapa kutoa taarifa kwamba kufuatia tukio la moto ambalo lilitokea kwenye soko letu la Mchikichini usiku wa kuamkia jana, bahati nzuri tulikutana na wafanyabiashara tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waziri wa TAMISEMI na Waziri wa Biashara, Viwanda na Uwekezaji pamoja na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo yalitolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo baadaye leo mpango wetu ilikuwa tukutane pale na wafanyabiashara tukiwa na mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa leo alianzia kwenye mkutano na waziri wa habari na teknolojia. Sasa bahati mbaya sana, kabla hajamaliza mkutano wake kuja kukutana na wafanyabiashara hawa, waliweza kuandamana mpaka hapa. Kwa hiyo tulichokifanya, nilikutana nao hapa kwa sababu mimi nilikuwa bado sijatoka kwenda kwenye mkutano ule. Tulikubaliana, kwa kweli ilikuwa sio rahisi kusikilizana wakati niko hapa, lakini kubwa niliwaomba kwamba ni lazima niwe na timu ya watu ambao wanawaamini, wawateue ili tukutane nao, tufanye majadiliano ili mwisho wa siku tufikie muafaka na kuwatoa wasiwasi ambao wamekuwa nao. Sasa tumefanya kikao nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Kubwa ninaoweza kusema ni kwamba wafanyabiashara hawa walikuwa hawana imani ya kwamba eneo lile ambalo limeungua moto watarejea pale. Taarifa ambazo hata mimi nimekuwa nikizisikia huko pembeni pembeni, wanasema eneo lile anataka kupewa mwekezaji. Taarifa hizo sio za kweli. Ni kwamba mpango wa serikali ni wafanyabiashara hawa kurudi kwenye maeneo yao. Lakini kwanza tutoe muda ambao umetolewa na waziri wa siku 7 kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto huu, kwa sababu soko hili imekuwa sasa hii ni mara ya tatu soko linaungua, lakini kwa kuungua kuteketea kabisa hii ni mara ya pili. Sasa kama serikali lazima tujiridhishe na kuona kama kuna watu ambao wamekuwa wakihujumu, tuchukue hatua kama serikali, kwa sababu kwa mazingira ya tukio hilo, maana yake tukibaini aliyesababisha na kama ni makusudi, ni sawa na mhujumu uchumi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo nimekaa na viongozi wao, na wao kubwa ambalo walikuwa wamekuja nalo ni kwamba moja, mambo mawili makubwa. Mimi wakati nakutana nao kwanza ilikuwa ni kuangalia kwamba katika kipindi hiki cha siku 7 wanaishije. Sasa hata nilivyowapa mapendekezo ya mimi kuandalia sehemu ya kufanya biashara katika kipindi hicho cha siku 7, waliniambia kwamba sisi tunataka tuhakikishiwe maeneo yetu ya kufanya biashara. Swala la siku 7 sijui tutaishije, hiyo sio shida. Changamoto kubwa ni kwamba katika eneo la Karume au la Mchikichini, baada ya uchunguzi, je, tunarudi au ni serikali inampa mwekezaji? Jibu langu muda wote ni kwamba eneo hilo watarudi. Kwa hiyo makubaliano ambayo tumekubaliana ni kwamba badala ya kuendelea kujenga kama ambavyo walikuwa wanajenga, ni kwamba tutaweka utaratibu, na kuna timu ya watu ambayo nimeshaiteua ambayo itaongozwa na afisa tarafa wa Ilala na afisa masoko wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini tutakuwa na mtendaji wa kata ya Mchikichini, lakini mtendaji wa mtaa ambaye pia ni manager wa soko lile, pamoja na timu ya kamati hii, wakasimamie wafanyabiashara hawa wataingia kwa utaratibu, kwa sababu soko lile lilikuwa na blocks, block A, block B, namna hiyo. Kwa hiyo wataingia kwa makundi. Makundi inaweza ikawa ya watu 30 30, lakini lazima pia wanavyoingia tuwaratibu, kwa sababu lengo la serikali kwanza wakaweke alama kwenye maeneo yao, kila mmoja awe na uhakika wa siku 7 tutawaruhusu watajenga bila wasiwasi wowote, kwa sababu wasiwasi wetu ni kwamba hata tukiviacha vile vifaa vikaendelea, sijui jeshi letu la polisi kulinda pale, mamluki wanaweza wakaingia wakati wowote usiku, vingine vikawa vinapotea, na sisi tusingependa wamepoteza mali, Wakaendelea tena kupoteza vifaa vingine. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo na hayo ndio tumekubaliana na wafanyabiashara. Kwa hiyo hili litafanyika kuanzia sasa. Baada ya hapa, maafisa wale wapo na ile kamati wataenda watajiratibu kwa utaratibu huo, waingia kwa makundi. Tutaita kama ni bloko hiyo wanakuja labda watu 30, tutawaambia kwanza mtambuane kwamba katika kundi hilo mlivyo kuna mtu ambaye hakuwa sehemu ya nyinyi. Manake kila mmoja atamwangalia aliyekuwa jirani yake, si ndio? Then kama kuna mamluki tutawatoa pale pale ili tuondokane na wizi ambao unaweza ukatokea au vurugu za aina yoyote ile. Nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wakati wote. Hayo ndio naweza nikayasema kwa sasa. Asanteni sana.